Ulimwengu mzima leo, miji tofauti tofauti, maji, mafuriko. Kuna wale ambao wamepoteza mali zao, kuna wale ambao walilala ni matajiri, anaamka yuko kwenye maji, maji yameharibu mali zote, anaamka ni maskini kama mimi na wewe. Kuna wale ambao wamelala ni maskini, kupitia hayo hayo majanga wameamka ni matajiri. Haya yote ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo ambayo tunayaona, haya majanga ambayo tunayaona, kuna wale ambao walikuwa wamemkimbia Allah, lakini kupitia haya majanga wamerejea kwa Rabbul Izzati wal Jalal, wamemkimbilia Allah. Tayari sala kwenye maisha yake ulikuwa usimuulizi, kupitia matatizo haya tayari amerejea msikitini kumwabudu Allah. Ameona kwenye maisha hakuna ujanja isipokuwa ni kumkimbilia Allah. Tuna majumba ya mamilioni na mamilioni tumeacha yamo ndani ya maji, yameteketea. Unawaza nitakimbilia wapi? Nitakwenda kwa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Leo umepita mwaka, miaka miwili mitatu, nyumba yako iko ndani ya maji, umeikimbia. Wakati uliikimbia nyumba yako ulikuwa unawaza utakuwa mgeni wa nani, utaishi kwa nani, utaishije wewe? Lakini leo maisha yanaendelea kama kawaida. Hakika uhai wako, maisha yako yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shay'in biyadillah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kipo mikononi mwa Allah. Yale ambayo unakutana nayo leo unashindwa kujua nitakimbilia kwa nani, Allah anajua utakwenda wapi, nitalala kwa nani, Allah anajua ubavu wako utauweka wapi. Allah kama amekupa kiwiliwili na pakulala atapakupa, vyovyote patakavyokuwa pakulala atapakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekupa mwili ambao unahitaji matunzo, chakula, unahitaji riziki, Allah riziki yako anajua ilipo. Fanya sababu kile ambacho kimo ndani ya uwezo wako. Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, matatizo ni sehemu ya maisha yako ndugu yangu Muislamu, na hakuna dawa ya kukimbia matatizo, hakuna dawa ya kuyaepuka matatizo isipokuwa wewe ni kulazimiana na subra. Pindi ambapo unakutana na matatizo, yawezekana mkalichukia jambo, lakini jambo hilo likawa ni heri kwenu. Mnaweza mkalichukia jambo likawa ni heri kwenu. Kuna wale ambao haya majanga ambayo yanatutokea ndiyo ambayo yaliwafanya wao kuwa karibu na Allah, na umauti ukawakuta wapo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sababu ya wao kupata mwisho uliokuwa mwema. Lau wangelibakia katika zile neema, umauti ungewakuta wako mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal atujalie subra iliyokuwa nzuri kwa majanga ambayo tunakutana nayo. Najua wengi wamepoteza mali zao, wengi wamepoteza ndugu zao, wengi wamepoteza makazi yao, wengi wamepoteza vitu vyao vya thamani na vile ambavyo walikuwa wanavipenda kwenye maisha yao, lakini watambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshatoa mwongozo, wastainu bisabr wassalah. Jisaidizeni ndugu zangu Waislamu kwa subra na swala. Bimaana Allah anataka muwe na subra ndani ya nafsi zenu, kisha mwelekee kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anamuelekeza Mtume pindi ambapo umekutana na jambo, nafsi yako imeingiwa na unyonge, nafsi yako tayari imepata uzito kwenye hilo jambo. Allah anamwambia Mtume, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Msabbih Allah, elekea kwa Allah, mtaje Mola wako, msabihi na umtukuze Mola wako, wakun minas sajidin, na uwe miongoni mwa wale wenye kusujudu. Yani bimaana uwe miongoni mwa wale wenye kufanya ibada. Ibada ndiyo dawa ya matatizo. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, lakini Allah kupitia ibada ile akakupa moyo wa kuyadhibiti yale matatizo. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, lakini kwa kitendo chako cha wewe kurejea kwa Allah na kumwabudu Allah, Allah akakupa moyo wa subra na kuyachukulia kuwa yote ni kawaida. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, Allah akakupa badala ya kile ulichokipoteza na kikawa ni bora na kheri ya kile zaidi ya kile ambacho ulikipoteza kwenye maisha yako. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, Allah akakuletea faraja ya aina yoyote kwenye maisha, ukasahau yale mazito na makubwa ambayo yalikusibu kwenye maisha yako.